Yes, karibu tena mwana michezo, tukujuza yale yote yaliyojiri ya kimichezo ndani na nje ya soka la Tanzania. Leo katika dawati letu la kimichezo tunaye mzee wa Kaliua OSCAR OSCAR mara baada ya uongozi wa klabu ya Simba kumtangaza David Kameta DUCHU kurejea kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa mara ya pili tena, kwa maana aliwahi kuhudumu kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, baadaye wakamtoa kwa mkopo kuelekea kwenye klabu ya Mtibwa Sugar, lakini sasa kwa mara nyingine tena wamemrejesha kwenye kikosi cha Wekundu na wamemsainisha mkataba wa miaka 3 hadi mwaka 2026. Mzee wa Kaliua OSCAR OSCAR mara baada ya utambulisho huo wa David Kameta DUCHU ameweza kusema kuwa sema timu yangu ina UFALA sana. Ndio nini hicho kwenye apu, akimaanisha kwamba Simba labda hakustahili kusajili mchezaji huyu David Kameta DUCHU, ama kiwango chake hakina hadhi ya kuja kuongeza kitu kwenye klabu ya Simba, ikiwa katika namba ambayo amesajiliwa David Kameta DUCHU sasa inafikisha wachezaji watatu, huku kwa Mohamed Hussein Tshabalala upande wa kushoto, beki ya kushoto nambari 3 ikiwa yupo peke yake. Nambari 2 anacheza beki wa kulia anacheza Shomari Kapombe, yupo Israel Mwenda na David Kameta DUCHU anakwenda kuwa mchezaji wa tatu, lakini upande wa Mohamed Hussein ambao ni upande wa kushoto hakuna fullback mwingine ambaye anaweza kumsaidia Mohamed Hussein, kapteni wa timu ya Simba. Ndicho hiki ambacho amekimaanisha kocha mchezaji ama ukipenda muite mzee wa Kaliua OSCAR OSCAR kusema sema timu yake ina ufaa. Je, nini maoni yako kuhusu usajili huu ambao umefanywa na hiki ambacho amekisema mzee wa Kaliua OSCAR OSCAR? Weka maoni yako chini ya comment section hapo nasi tutapitia.